MCL Digital.
Unaweza ukaja zaidi ya mara mbili mara tatu, unaambiwa jina lako halionekani. Na kila unaporudi unaambiwa jina lako halionekani. Sasa cha kusikitisha ni kwamba haupewi maelekezo ambayo ni mazuri ya kuweza kukusaidia katika hili swala. Wewe kila siku ni mtu akuambiwa anza upya. Unapoanza upya bado unaambiwa kwamba nani jina lako halionekani. Sasa unashindwa kuelewa kama jina halionekani litaonekana vipi wakati kila siku unaambiwa uanze upya, na kila unapoanza upya unaambiwa kwamba bana labda umekosea. Sasa ni msaada upi ambao mtu anaweza akaupata kama umekosea? Sasa utaelekezwaje ili ijulikane kwamba wewe uko sawa sawa? Kwa sababu kila siku unaambiwa umekosea, utapatia nini sasa? Unaona, na siku zimeisha. Alafu swala lingine ambalo sisi tunasikitika ni kwamba tunashindwa kuelewa kwa sababu Mheshimiwa Rais tulimsikia katika baadhi ya maeneo anasema kwamba hili zoezi litakuwa ni zoezi ambalo endelevu na wananchi hawawezi wakafungiwa laini zao kutokana na nini na mzunguko jinsi ulivyo wa nani wa utendaji wa kazi kuhusu masuala ya hivi vitambulisho. Lakini ajabu ni kwamba kila siku zinakuja taarifa, mara bado siku 5, mara bado siku 6. Sasa tunashindwa kuelewa waziri na rais nani ambaye anakuwa na sauti ya juu. Kiasi kwamba inakuwa ni usumbufu. Kuna watu wengine wanaamka mpaka saa 10, mpaka saa 9, wengine ni wazee, wengine ni vilema, wengine ni yani ni vitu ambavyo kwa kweli vinasikitisha sana. Sasa sisi wito wetu ni kwamba kwa sababu hili suala tayari limeshakuwa ni la kitaifa, lifanyike vizuri kwa utaratibu mzuri kiasi kwamba hata watu wapate muda wa kufanya kazi. Mtu anakaa zaidi ya siku 3 siku 4 hafanyi kazi. Kila siku anakuwa anaamkia hapo, na kila anapokuja hakuna kinachokuwa kinafanyika. Sasa ifikie mahala kwamba swala hili lisiwe kama ni swala la usumbufu. Kwa sababu wananchi wameitikia na wamekubali kulifanya hili swala kwa moyo mzuri kabisa bila tatizo lolote na wameheshimu mamlaka.
Ona kulingana huu muda mchache uliobaki, serikali hili swala kwa sababu ni la kitaifa na ni la muhimu zaidi kwenye mambo mengi. Mfano ukiangalia kwenye swala la simu, watakaposema wamesitisha, hata serikali kuna baadhi ya mapato watakoswa, kwa sababu simu inaingiza vipato kikubwa sana serikalini, na walio wengi hata swala hili la NIDA, kuna sehemu unaweza ukaenda, mfano ukienda Magu kuna sehemu inaitwa Ndagalu, hajui hata maana ya NIDA. Sasa mtu kama huyu serikali ingetafuta namna gani inamsaidia ili ajue umuhimu wa NIDA. Ukiangalia sisi Wasukuma wengi saizi ni kilimo, hata simu naweka ndani naenda majarubani. Sasa ukiniambia nije kwenye NIDA sitakuelewa. Kwa hiyo waongeze muda, na muda wenyewe sasa ina maana kwamba hata huku wahudumu swala reception wawepo watu ambao wako faster, kwa sababu foleni mtu amepanga toka saa 11. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kupigiwa muhuri wa uhamiaji, nimekuja saa 11:30. Unaona, muda huu ndo natoka uhamiaji na kuja hapa, na hapo ukiangalia foleni ilivyo kubwa, sijajua nitatoka saa ngapi, na nimeacha kazi. Unaona, kwa hiyo ni swala muhimu, lakini inahitaji hata serikali waliangalie, na kuna watu wanaweza kusema kwamba labda wamelisusia au, lakini kutokuwa na ufahamu nini maana ya NIDA. Kwa hiyo vile vile na serikali itoe elimu hata ndani zaidi vijijini, wapate umuhimu wa NIDA. Kwa hiyo kiuhalisia ongeze siku, na ikiwezekana liwe endelevu, lisiwe la muda mfupi, liwe endelevu, kwa sababu kuna watu inawezekana mtu kaja hapa mara 4 mara 5 ameona ni usumbufu, ameamua kwenda kutulia nyumbani, asubiri watu wapungue, zeni arudi kwenye kupanga foleni.
Kwa majina anaitwa Mkuba Charles, mwanafunzi nimemaliza kidato cha 4 shule moja inaitwa Marist, na nilipomaliza kidato cha 4 nikaamua kufuatilia kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha taifa. Nimeanza process hii, nilichukua fomu huko kwenye ofisi ya kata, na leo nimekuja hapa kuwasilisha kwenye ofisi za NIDA. Naona watu ni wengi na siku zimebaki chache, watu wanahitaji hizi namba ili wasifungiwe mawasiliano. Mimi ombi langu moja ni kwamba wafanyakazi wao wanaoshughulikia mambo wajitume sana. Naona nimefika mapema sana hapa asubuhi, lakini hata wao hawakuja kwa muda ule ambapo wao wanafungua. Kwa mimi ombi langu wangefanya kazi kwa bidii, wajitume, waongeze hata wafanyakazi ikiwezekana, ili zoezi hili liende haraka sana.
Mpaka juzi tulikuwa kusudio kubwa, naongelea mkoa wa Mwanza, ilikuwa ni kusajili watu milioni 1,600,000 kama na 63 hivi na 86. Tuliowasajili walikuwa ni milioni 1,300,000 na kidogo hivi, laki na nusu hatukuweza kuwapata, aidha wao wako nje ya mkoa kadhalika. Lakini pia katika hao milioni 1,300,000 Na kama 98 hivi tayari namba wao wote walikuwa wameshapata namba kwa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo target yetu kimsingi ilikuwa ishafika zaidi ya asilimia 95 kwa watu ambao tumeshakusudia na ambao tumeshawapa namba pamoja na vitambulisho. Yaani mimi nikwambie kweli, wengi waliokidhi vigezo namba wanazo. Ila sasa sema taarifa husika za yeye kuziwasilisha ili aweze kupata namba ndio imekuwa changamoto. Watu wanachanganya, yaani tangu aliposajiliwa majina yale hayakumbuki au tarehe, mwezi na mwaka aliotumia kusajiliwa hakumbuki. Kwa changamoto imekuwa hapo. Ndio maana wengi pia kwa wanafika moja kwa moja ofisi za NIDA ambao tuwashikia nao sasa katika kuhojiana maswali tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku watu waweze kupata namba zao kwa wale ambao wako tayari. Lakini pia mpaka sasa hivi kuna watu ambao kutokana na changamoto moja ama nyingine bado hawajapata namba zao. Kwa hiyo tunaendelea kuclear hizo taarifa zao kadri tutakuwa tumepata kujiridhisha kuhusu taarifa zao.
Subscribe MCL Digital.